Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Zuena Mwejuka, ni mshirika wa mahali hapa. Mimi nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu kumshukuru kwa matendo makuu aliyonitendea. Mimi toka nimejifungua nina mwaka mmoja na nusu sasa, nilitokewa na tatizo la ziwa kuuma upande wa kushoto. Ziwa la kushoto lilikuwa kama na uvimbe kwa ndani. Limeniuma kwa muda mrefu sana, lakini nikawa najua labda ni hali ya kawaida ya kunyonyesha au ya nini. Nikakaa muda mrefu naumwa naumwa, lakini sasa nina kama miezi mitatu hali hiyo ilibadilika ghafla ikazidi, nikawa napata maumivu sana sana upande wa kushoto kwa ndani, nikawa kama kuna jipu. Sasa nilivyokaa muda mrefu naumwa, nikaona acha niende hospitali. Nilivyomuelezea daktari, alivyoniangalia kwa hatua za kwanza akaniambia hii ni dalili ya kansa, kwa hiyo natakiwa niende kwenye vipimo vikubwa. Alinipa hilo jibu Jumamosi, ambayo Jumapili yake askofu alikuwa anasafiri kwenda Marekani. Kwa mimi kuanzia hapo nikasononeka, sikumueleza mtu, ila nikamueleza mdogo wangu, kamwambia mimi nina tatizo, naumwa muda mrefu, sijamueleza mtu, lakini hali imekuwa mbaya zaidi, kwa hiyo natakiwa kwenda kwenye vipimo vikubwa. Akasema sawa, tukakaa kimya. Nikaja hapa madhabahuni Jumapili, lakini njia nzima namlilia Mungu, namwambia Mungu, mimi sasa hivi nianze kuweka kwenye mionzi, nianze kuanza matibabu ya kansa, na madhabahuni pako kuna watu wanatoka mbali na karibu wanapona vitu vikubwa na vigumu. Sasa Mungu, kwa nini uniache? Hata hii pesa nayoenda kutumia kwenye matibabu, Mungu usiniache. Kwa hiyo Jumapili nzima nikaja hapa namlilia Mungu peke yangu, sijamueleza mtu yeyote. Nikakaa pale nyuma, maumivu nasikia makali sana, lakini sijamwambia mtu. Nikasema acha nimshtakie Mungu, maana sasa kansa, yani hata nikimueleza mtu haitasaidia. Kwa hiyo nimekaa hapo kuanzia asubuhi, kila kitu kinachoombewa mimi namwambia Mungu, kumbuka kesho natakiwa kwenda hospitali. Kila mahubiri yote mimi namwambia Mungu, kumbuka kesho, Mungu usiniache. Mungu angalia watoto wako unaowaponya, mimi niko madhabahuni pako Mungu, leo hii mimi niumwe kansa, mbona watu wengine wanapona Mungu? Nikawa namwambia Mungu, Mungu niponye, Mungu niponye. Cha ajabu askofu sana anakaribia kumaliza ibada dakika ya mwisho akasema, naona kuna mtu anaumwa ziwa upande wa kushoto, ana maumivu ya kwenye ziwa upande wa kushoto. Nikasema Mungu asante, ni mimi. Pale pale alivyosema simameni, alivyosema shika upande wa kushoto kwenye ziwa, mimi nikashika. Kuanzia saa hiyo mimi nilipokea uponyaji mpaka leo sijaenda hospitali. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, maana sikwenda tena hospitali, sisikii maumivu yoyote kiasi kwamba nilikuwa mtu akinigusa hapa au mimi mwenyewe sijigusi hapa, yani naumia kwa ndani, yani napata maumivu makali sana. Lakini cha ajabu kuanzia siku hiyo mimi ni mzima, hata mwenyewe sikuamini sana naondoka, nikamwambia Mungu nakushukuru. Yani nikaa nasikia yani furaha ya ajabu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu.